Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch kupitia akaunti yake ya Snapchat. Bwana Tanasha Donna Oketch siku ya jana niliweza kuwaletea kuna video ambayo aliweza kuiposti. Unaona bwana, kuna video ambayo aliweza kuiposti na aliposti mara tu baada ya mwanadada Mange Kimambi kuwa amedai kwamba bwana Tanasha pamoja na Diamond Platnumz ni wamerudiana, na sasa hivi ni pika pakua, ni mtoto wa pili anatafutwa. Unaona bwana, watu wakaanza kushangilia kwelikweli kwamba bwana Tanasha Donna Oketch anatakiwa amzalie Diamond Platnumz mtoto wa kike kwa sababu watoto wa kiume anao wa kutosha, anawa Zari Boss Lady, Hamisa Mobetto, lakini pia anawa kwake mwenyewe Tanasha Donna Oketch. Unaona bwana, kwa hiyo mtoto wa kike yupo tu mmoja ambaye ni Tiffah. Manake wa Kenya sasa pamoja na Watanzania wakawa wanadai kwamba bwana Tanasha kama vipi amzalie Diamond Platnumz mtoto wa kike. Unaona bwana, ili Zari Boss Lady bwana asiwe anajidaia sana na Tiffah wake. So hapa bwana Tanasha baada Mange Kimambi sasa kuwa amesema hivyo kwamba bwana wamerudiana na watu wakawa wanasema hivyo kwamba mzalie Diamond, Tanasha akawa ameposti a video kwenye akaunti yake ya Snapchat, kivideo kifupi tu fulani hivi akiwa amejivalia zake kinguo fulani safi kama mama wa Kiafrika, mama mwenye maadili ya Kiafrika, nywele kafunga kaziba vizuri, nguo nzuri, nguo kubwa, nguo safi. Unaona bwana, na hapa sijui alikuwa anatoka out, sijui alikuwa anafanya nini, sijui. Lakini tena leo kwa mara nyingine tena baada ya kuona kwamba maneno yamekuwa pia ni mengi mitandaoni, kila mmoja akizungumza lake kuhusiana na Diamond Platnumz anavyowachezesha gwaride hawa wanawake, akiwemo Zuchu, Tanasha pamoja na Rahima. Basi Tanasha Donna Oketch bwana kaamua tena kuirudia ile video kuiposti kwa mara nyingine, alafu hapa kaja pamaandiko tu pasi la meme ligi. Sasa hiki ni Kifaransa by the way, Kifaransa. Kwa hiyo kujua hapa amemaanisha nini siwezi kujua, lakini ameandika pasi la meme ligi. Unaona bwana, so karudia hii video na sijui kairudia na maana gani, lakini nadhani ni kwa sababu siku ya jana alikuwa amependeza, lakini pia anaonesha kwamba bwana hata kama watu mnasema Diamond Platnumz hivi na vile, kwamba bwana wote watachezewa na kuachwa na nini, hakuna wife material, basi Tanasha anawaonesha kwamba jamani, wengine sisi ni wife material na tuna mionekano mizuri kwelikweli. Unaona bwana, na tuna mionekano mizuri kwelikweli. Kuna wale watu ambao wanaamini kwamba Tanasha yuko Tanzania kwa sababu ya kula pesa ambazo NJ bwana anakuwa anapewa kama za kufanyaje ile child support na nini. So Tanasha ameamua aifate kabisa huku huku ili awe anakula vizuri hiyo pesa. Timu Zari wao wanasema hivyo bwana, Kenya maisha magumu, so ameamua kuja Tanzania ili kula pesa ya NJ kwa kutoka kwa Diamond Platnumz. Lakini watu wanakataa. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Watu by the way pia wanaongelea kuhusiana na swala zima la Tanasha Donna Oketch kupangiwa nyumba Tanzania na nini. So huyu hapa anasema kwamba before hizo nyumba ambazo kapangiwa, kwani alikuwaga anakaa wapi? Kwenye nyumba ya Diamond Platnumz. Unaona bwana, huyu akaja akasema pia kwamba tatizo liko wapi jamani? Anasema kwani akitumia pesa za Diamond Platnumz na mtoto wake shida iko wapi? Anasema kuzani kuzuri bwana. Unaona bwana. So hawa baadhi hawa by the way ni wana 2gether ambao pia waliweza kutiririka vitu vyao kupitia ile content ambayo niliweza kukupatia story kutoka kwa team Zari Boss Lady kudai kwamba bwana Tanasha Donna Oketch amekuja Tanzania kwa ajili ya kula pesa za NJ. So kuna baadhi ya wana 2gether ambao walikuwa wanakataa, wanasema hapana bwana, kwani tatizo liko wapi? Hata kama kila pesa za NJ si mtoto wake. Unaona bwana, si mtoto wake. Anasema kwani shida iko wapi? Anasema kuzaa hiyo ndo raha yake.
Kuzaa hiyo ndo raha yake. Unaona bwana, unapata matunda ya kuzaa. By the way, Tanasha kama alivyosema, hata alikuwa kwanza hana mpango wa kuzaa, maana yake alikuwa anatafuta kwanza ajitafute na nini, apate pesa zake na nini, ili hata kama akija kuzaa basi awe fresh. So ikatokea bahati mbaya, kwa hiyo maana yake Diamond Platnumz bidi amhudumie sasa Tanasha pamoja na mtoto, kwa sababu Tanasha pia sasa hivi huenda ameshatoka kwenye malengo yake kwa sababu ya kuzaa mtoto. So unajua tena ya kwa kila mmoja aga na malengo kwamba bwana ikifika wakati fulani manake ndo nizae, kama Tanasha alivyosema kwamba baada tu ya yeye kujua kwamba bwana nina ujauzito alistuka sana. Alistuka sana kwa sababu anadai mimba iliingia pasipo yeye kujua. Kwa hiyo mdada huyu bwana alikuwa hata hajui siku zake za hatari zinaanza lini, au kama alikuwa anajua basi alikuwa hajui kuhesabu bwana hivi baada ya siku za hatari labda nitakiwa nikae siku ngapi, au siku za hatari ziko ngapi, unaona bwana, ambazo bwana zinaingia and inatakiwa nisifanye mapenzi, unajua labda alikuwa hajui. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo Tanasha Donna Oketch alizungumza kwamba bwana kiukweli iliingia mimba pasipo yeye kujua, na alipokuja kujua kwamba mimba imeingia alipatwa na roho ya kuitoa. Shetani akamwambia bwana, takiwa uchomoe hiyo mimba hiyo, kwa sababu itakuchelewesha katika vitu vyako hiyo, unaona bwana. Lakini roho wa Mungu akamjaa Tanasha akamwambia hapana, usitoe hiyo mimba. Kwa hiyo ikabidi azae. Kwa kama manake alizaa kabla hajapanga, it means kwamba Diamond Platnumz sasa inatakiwa afanye juu chini ili aweze kuwalea wote, mama pamoja na mtoto, kwa sababu mama alizaa pasipo kupanga na Diamond Platnumz pia alikuwa hajapanga. Inawezekana Diamond Platnumz pia alikuwa amemchukua Tanasha kwa ajili tu ya kula starehe za maisha na nini, alafu baadaye huko ndo waje wapange mambo ya uzazi, lakini mimba ikawa imezama bila wao kujua. So yeah, bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.